Ni kazi ya wito na ni kazi ya umma, na sisi tumejikita katika kuhakikisha kwamba tunapigania maslahi ya Watanzania, tunapigania taifa letu, tunapigania haki, tunapinga dhulma, manyanyaso na uonevu kwa kiwango kikubwa sana, na hatujawahi kutishika. Kuna zama ambazo kuna bwana mmoja alikuwa anatubatiza kwa risasi, alitubatiza kwa magereza, alitutesa, lakini hatukukata tamaa. Na alipoweka vikwazo vyake vya kila aina na hila, hatukuwahi kuyumbika na kuweza kusimama kufanya kazi hii. Hii ni kazi ya ibada kwetu sisi. Tumejitoa kwa dhati ya moyo, tumeyaweka maisha yetu rehani kama dhamana ya mapambano ya haki, kupinga huu utawala dhalimu, utawala wa uonevu, utawala wa manyanyaso. Kwa hiyo shangazi, mimi nikusisitize tu kwamba na niwasisitize wadau kwamba tuwe imara. Mshikamano wetu, upendo wetu, umoja wetu ndio silaha yetu pekee. Hatuna kitu kingine. Sisi hatuhitaji pesa, hatuhitaji sijui nini ndio kiwe ndio kiunganishi chetu. Hatuhitaji hata bunduki wala magereza wala mateso wala sheria kandamizi ili kuweza kujilinda. Sisi tunahitaji umoja, mshikamano na upendo wa dhati katika haki, na hatutamuonea yoyote na wala hatutamuonea haya yoyote. Kwa hiyo shangazi, mimi nisisitize hilo ni swala muhimu sana. La kwanza ningependa nizungumzie shangazi, katika zama baada ya uchaguzi, sisi tumebahatika, jukwaa hili limebahatika kuokoa taasisi nyingi sana shangazi. Moja ya vitu ambavyo nataka niwape pongezi ni kuikomboa taasisi yetu pendwa ya chama cha siasa ambacho kina imani ya watu walio wengi, ambayo ni taasisi ya umma, na tujivunie kuiokoa hii taasisi shangazi, wala tusione aibu kusema na wala tusione haya kusema. Mtu anasema kwa nini wewe unaingilia mambo ya chama? Kile ni chama cha umma, chama cha watu. Kwa hiyo tunapoona kuna mambo ya sintofahamu yoyote, kwa sababu ni chama cha umma kinapokea ruzuku zinazopatikana kwa kodi za umma, na siku zote wanataka kupata ridhaa ya kuongoza kwa kupata mamlaka ya umma, na kama wao kama kinavyojinasibisha kwa mujibu wa katiba kwamba ni chama ambacho kinajengwa kwa nguvu ya umma, people's power. Kwa lugha nyingine, maana yake au watu wenyewe ni sisi. Kwa hatutakaa nyuma pale tutakapoona kuna hujuma zozote. Kwa mimi niwapongeze sana, tumeiokoa taasisi. Kama watu walisema wewe na genge lako si na watu gani mnataka kufanya mapinduzi, lakini kama ni mapinduzi ya kuokoa fedha za Mama Abduli, kuwahonga wanaharakati na wapambanaji mbalimbali ili waweze kuimba mapambio na kutengeneza uchawa, hayo mapinduzi yalikuwa ni halali na Mungu ayabariki sana milele, amina. Cha pili, nafikiri uchaguzi wa Tanganyika Law Society kwa miaka yote tumekuwa tukipambana kuhakikisha kwamba tunaipigania hii taasisi, na haya hayakuja kwa bahati mbaya shangazi. Wewe as you know, tumepoteza taasisi nyingi. Tulikuwa na NGOs zilikuwa very strong, zinafanya tafiti, zina expose mambo mbalimbali, uchafu mbalimbali, zilikuwa zinatengeneza public awareness kwa watu, zikienda kutoa elimu vijijini. Kipindi cha Magufuli ziliundwa sheria kandamizi, ikiwepo hata wewe ukawa muhanga. Kwa lugha nyingine tulishaumwa huko. Kwa sasa hivi tutazilinda taasisi zozote zenye vinasaba vya umma ambapo tumeshiriki kwa damu na mateso makubwa kuzijenga kwa wivu mkubwa sana. Kwa hiyo serikali isituonee aibu, isituonee wivu katika hilo. Tutapambana kadri tuwezavyo. Shangazi, mimi nimeanza program yangu baada ya uchaguzi kuisha wa chama. Sasa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye nguvu ya umma, kama ambavyo umeona debate kubwa sasa hivi baada ya ule uchaguzi ambao ulikuwa una msisimko mkubwa, umeteki hisia za watu wengi na ulichukua headline kubwa na iliwekezwa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba ule uchaguzi unafanyika katika mazingira ambayo yalitokea. Sasa baada ya kushinda uchaguzi tuliyajua mambo yatakayofuata baada ya hapo. Moja ya mambo kama hayo ni kukwamisha uongozi ambao utakuwa umeingia madarakani kwa namna moja ama nyingine, kwa wale watu ambao wengine hawakubaliani na njia za kidemokrasia na pengine wanaishi katika mwamvuli wa kidemokrasia. Sasa mimi binafsi nilikuwa naamini kwamba baada ya uchaguzi nilishajua consequences zitakazotokea, positive and negative consequences zitakazotokea baada ya uchaguzi, endapo kutatokea atashinda nani au atashinda nani na nini kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo moja ya kitu kikubwa sasa hivi ambacho nakifanya katika jiji la Mbeya ambalo lina kata 36 ni kuhakikisha kata zote 36 tunazichukua zinakuwa na nguvu ya umma. Ninaposema tunazichukua shangazi, ni kwamba sisi sio tunasusia uchaguzi. Yaani sisi uchaguzi hautafanyika. Kwa kama hautafanyika, lazima kuwe na strategy za moja kwa moja kuhakikisha kwamba, na haya mambo kama alivyosema mwenyekiti, hatuyafanyi kwa siri. Yaani kama hawa jamaa wanafikiri kuteka, kuua, sisi we are ready for that.
Na ndio maana hata hapa tunachangia waziwazi. Tutahakikisha tunajenga nguvu ya umma, grassroots very strong, kuhakikisha kwamba uchaguzi haufanyiki. Shangazi, huu ni mstari tuliouchora. Na mimi na shangazi unajua, yani niko serious katika hii engo. Hatutakubali kuendelea kuwaona watu wanapotea. Shangazi, as you know, ndugu zetu wakina Soka leo hatuko nao, wakina Allykiba hatuko nao, wakina Alphonse Mawazo hatuko nao, wakina Beni Sanani hatuko nao, na wengine wengi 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 wasio na majina. Kuna kijana mmoja kutoka Mbozi huko nani sehemu ya Songwe alikamatwa, sio alifanya nini, picha ya rais nini na nini, mpaka sasa hivi kapotezwa, hajulikani yuko wapi. Hatuwezi kukubali kuwa na taifa la namna hii. Hatuwezi kukubali kuwa na taifa ambalo chaguzi zinaendeshwa kimagumashi, yani chaguzi zinapolwa. Huu utaratibu shangazi hauwezekani. Mimi niendelee kuwasisitiza vijana kama ambavyo wamesema Askofu Bishop Mpemba, mabadiliko hayaji, mabadiliko yanasababishwa, na sisi tumekubali kuwa wasababishi wa mabadiliko. Tunatakiwa tu engage. Mimi nikupongeze sana shangazi kwa jitihada zako kubwa sana ambazo zimekuwa zikiwajenga vijana, na we mwenyewe umeona vijana ambao umewajenga, umewajengea uwezo kwa kiwango kikubwa, umetoa semina, umeandaa training, umeandaa mafunzo mbalimbali, matunda yanaonekana wazi wazi kabisa shangazi. Vijana uliowatengeneza, misimamo yao, maono yao, dhamira yao, uwezo wao wa kusimamia mambo umewaona juu ya resources zako chache ulizonazo. Hakika wewe ni mwanamke ambaye ni mfano wa kuigwa, na kaka Mshabani wape pongezi kubwa. Vijana tunafanya kazi kubwa sana na tumekubali kusimama na ajenda za kitaifa, sio uchawa wa watu wachache, sio kupiga mapambio ya watu wachache, hapana. Kwa hiyo katika hili shangazi, mimi niwapongeze sana. Sasa kuna kitu umekizungumza shangazi katika mada iliyoko hapo juu, CCM kukwamisha mabadiliko ni ujinga, tamaa na roho mbaya. CCM haipo shangazi. Sisi hatupambani na CCM sasa hivi. Sisi tunapambana na vyombo vya dola. Lazima tulikubali hili, na nafikiri askofu pia nani Bishop Mpemba anajaribu kulizungumza hili. Nafikiri hili ni tatizo kubwa sana. Sisi tunaamini tunapambana na CCM as a political party. Hapana. Tunapambana na vyombo vya dola. Tunapambana na usalama wa taifa. Tunapambana na jeshi la polisi, tunapambana na jeshi la wananchi. Hebu angalia uchaguzi wa 2020 shangazi. Angalia uchaguzi wa 2019. Angalia uchaguzi wa 2024. Angalia uchaguzi wa 2015. Jeshi la wananchi limeingia barabarani kutisha wananchi. Shangazi, nimekwambia kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa na maandamano, nilikupa tu mfano wa maandamano yaliyoandaliwa Dar es Salaam. Wanajeshi walikusanywa mpaka walilala katika masheri, wakalala katika vituo vya kujazia mafuta, wakawa wanahangaika hata usafiri hawana. Sisi tunapambana na magereza na kuta za magereza. Shangazi, as you know, tunashinda mahakamani kila siku. Mara Mdude kapewa kesi huku, mara kavamiwa na nani, mara sijui nani kakatekwa huku, kafanya nini na nini. Hawa watu sio CCM. Hivi ni vyombo vya dola. Sisi ni miongoni mwa watu wachache ambao ni majasiri katika taifa ambalo lina watu wengi wanafiki, machawa, watu wa kujipendekeza, watu ambao wako tayari kuuza utu wao, watu ambao sio kwamba tuna resource nyingi kama watu wanavyofikiria au wanafikiri kuna fedha zinatoka kwa wahisani. Hapana, ni moyo wa dhati na dhamira tulionayo juu ya kupigania taifa hili. Shangazi, sio kwamba tuna pesa. Mimi na wiki nimeanza siku ya leo kukutana na viongozi wa kata 36. Kila kata natembea kuhakikisha kwamba tunaimarisha nguvu ya umma. Sio kwa sababu una pesa, sio kwa sababu kuna watu wananipa pesa, lakini dhamira na nia njema nilionayo juu ya taifa langu katika kuhakikisha kwamba tunapigania mabadiliko katika taifa langu. Mimi niliamua kuacha kazi shangazi, nilikuwa nalipwa mshahara mzuri kabisa kwa ajili ya mapambano haya. Kwa hiyo shangazi, lazima tuzithamini damu zetu. Mimi nasikitishwa sana shangazi, na ninasema wazi hili katika platform yako. Kama unavyojua mienendo ya marafiki zetu kama itaendelea kuwa hivi ilivyo tunavyoiona, mimi shangazi huwa kumpiga spana mtu yoyote huwa napiga kwa wakati wowote. Kwa nini tunaitwa katika matamasha ya kimataifa na tukakubali kushiriki?
katika matamasha au makongamano ya aina mbalimbali. Tukifika pale tunashindwa kuwashinikiza watawala na kuwaambia lugha ambazo watazielewa. Unawezaje kusifia utawala wa mahakama ambayo kuna chaguzi tatu mfululizo zinaibwa? Unawezaje kusifia jeshi la polisi katika makongamano yao wanaoteka nyara watu? Sativa anasema katekwa na maafisa wa polisi, kapelekwa kituo cha Oysterbay, kakutwa Katavi, katupwa. Mpaka leo hakuna ripoti. Ali Kibao amepanda gari la umma katika usafiri wa umma, sio gari imetekwa nyara. Gari imesimamishwa, watu wamekwenda na bunduki na pingu, wamemshusha, wamekwenda, tumekuta maiti yake imemwagiwa tindikali. Hakuna research ya aina yoyote. Mbunge Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wa chama sasa hivi, akiwa mbunge, katoa tahadhari kwa hili jeshi la polisi na vyombo vya usalama kuhusiana na dhamira na nia ambaye anawindwa na watu na magari yanayomfuatilia. Mwisho wa siku kapigwa risasi zaidi ya 36 kwenye gari lake na risasi 16 zimeingia mwilini. Hakuna chochote kilichofanyika katika taifa letu. Kwa nini tunaendelea kuamini hawa watu wasiojulikana? Kwa nini hatusemi vyombo vya dola vinateka nyara watu? Tunaogopa nini? Kwa nini hao watawala tunapokwenda mezani kwao tusizungumze lugha hizi hizi ili wazielewe na wajue tunajua wao ndio wanaotuteka nyara? Kwa nini tunaenda kuimba mapambio? Unawezaje kufananisha mahakama mahakama kuwa inajitahidi kufanya kazi kwa ufanisi, mahakama inayoshindwa kutoa tafsiri ya swala la mtu aliyekamatwa kwa mujibu wa sheria, amepewa kesi ambayo ina dhamana, anakwenda wiki ya tatu sasa hivi hapati dhamana. Huyu mtu ni mpambanaji mwenzetu. Unawezaje kulisifia jeshi la polisi ambalo Soka ameituhumu kumshinikiza na tumeona likimkamata mara kwa mara toka aitishe maandamano na kabla hajaitisha maandamano, na mwisho wa siku Soka kaitwa na polisi, mpaka leo hatuko naye. Huu ushirika na jeshi la polisi tunautoa wapi? Yaani kuendelea kuamini tuna jeshi la polisi la wananchi linaloteka nyara raia na kuua na kupoteza, linapata wapi huu utakatifu? Na sisi tunapata wapi huu utakatifu wa kulisifia jeshi la namna hii? Hata kwa single minute, yani hata kwa dakika moja au sekunde moja kulizungumzia utakatifu wa jeshi la polisi unautoa wapi? Yani hiyo guts unaitoa wapi kuisifia serikali iliyoiba chaguzi tatu mfululizo? Yani unawezaje kusimama na rais mwizi wa kura ukamsifia hata kwa dakika moja na ukasifia utawala wake kwa dakika moja? Huo urais wake unatokana na damu zilizojaa ambazo za Watanzania zilizomwagika ili yeye awe rais. We are not serious. Tunatafuta cheap popularity kwa damu za Watanzania, za wapiganaji wenzetu, kitu ambacho sio sahihi. Yaani sasa hivi watu wakipata vyeo wakapata mamlaka katika mapambano, tunaanza kuona lugha zinaanza kuwa lugha za vilainishi, sio lugha za kimapambano. Hapana, mimi siamini katika hilo. Mshenzi tumkabili kwa ushenzi wake. Huhitaji kuleta lugha laini kwa mtawala dhalimu, mtawala mtesi, mtawala fashisti, mtawala asiyeamini katika demokrasia na utawala bora, asiyeamini katika fikra mbadala. Anawezaje kuitwa mheshimiwa spika, mheshimiwa rais, mwizi wa kura? Na sisi tukaongea lugha tukijiita wapambanaji, lakini tukienda katika majukwaa yao tunaongea lugha za kuwatekesa, za kuwatomasa tomasa, lakini huo utawala wao ndio umesababisha leo hatuko naye Soka, hatuko naye Ali Kibao, na hakuna ripoti yoyote ya uchunguzi, hakuna dhamira yoyote ya dhati kuhakikisha kwamba haya mambo yanakomeshwa. Huu ni usaliti katika harakati, lakini tunaongea lugha ambazo watawala wanatuona sisi ni majuha, kwa sababu tukiwa nao face to face tunashindwa kuwa face kwa lugha ambazo watatuelewa. Hivi vitu mimi sihitaji kuwa mnafiki wa nafsi. Shangazi, mimi binafsi mtaniona naongea lugha ambazo pengine hamzipendi, lakini mimi nimepoteza vingi na nimepoteza vingi na bado na vitu vingi navikosa kwa sababu ya kuwa katika hizi harakati.
Kwa sina haja ya kupapasa macho kwa mtu yoyote, kwa sababu kwangu mimi hii ni ibada na utafuta utukufu wa Mungu. Sitafuti vicheko na tabasamu la wanadamu. Tuache unafiki. Kama adui yetu namba moja ni CCM, tumkabili kwa ushenzi wake. Tusilete ustaarabu kwa mtu mshenzi. Tunazidi kupoteza wenzetu. Hawa watu hawana nia njema ya kuleta mabadiliko katika taifa letu. Mmeona kwenye bunge la katiba, mmeona sheria kandamizi wanazozitunga. Huyu leo anayeitwa Mama Bora kaunda sheria ya usalama wa taifa, kaipitisha sheria ambayo inatoa mamlaka kwa usalama wa taifa kuua, kuteka, kuumiza na kupoteza na kuwawekea kinga ya kuto kushtakiwa. Hawa watu wanataka mabadiliko. Wamechukua sheria ya kikoloni ya habari, mswada wa habari ambao ulipitishwa kuwa sheria ya habari. Serikali ikapewa kazi ya uhariri na namna gani inaweza ikapanga nini kiandikwe na nini kisiandikwe. Sheria kandamizi ambazo zimewapelekea vyombo vingi vya habari kuwa bubu. Huyu mama ni fashisti kama walivyo mafashisti wengine, ni shetani kama walivyo mashetani wengine. Inawezekana hizi lugha zikawa zina gharama kubwa sana, lakini we are ready to pay that price. Ni heri kufa tuna mateso, lakini sio kupiga magoti kwa mashetani na maharamia kama hawa. Na shangazi, haya tunazungumza, msifikiri tuna fear. We are not fear. Tunatumia majina yetu, tunatumia identity zetu, tunatumia address zetu. We are not fear for that. We are ready to pay that price. Mimi siwezi kukubali kuishi katika taifa lenye mambo ya kipumbavu na kijinga kama haya nikaendelea kuwa hai. Ni bora kufa kuliko kuishi katika taifa la namna hii. Tuko hapa kwa sababu tunataka kufumbiana macho. Hawa watawala wakituita kwenye vikao vyao tukakubali kwenda, twendeni tukazungumze lugha za kimapinduzi, lugha za kimabadiliko, lugha zenye kuonyesha kwamba tunataka mabadiliko. Hizi lugha za kutomasa tomasa hizi kwa watawala washenzi, watawala maharamia, sidhani kama zina nafasi, hususan katika zama hizi ambazo tunawindwa, tunapotezwa, tunateswa, tunauawa. Kila chaguzi damu zinamwagika, kila chaguzi watu wanapotezwa, kila chaguzi ndugu zetu hawaonekani. Leo shangazi, wewe huko hauko salama. Wewe umeona huko nje ya nchi watu wamekufuata mpaka nje ya nchi, wanataka kukupoteza, wanataka kutoa roho yako. Tukiendelea kuzungumza lugha za kutomasa tomasa, za kujipendekeza pendekeza, lugha za uchawa uchawa, lugha za kutafuta madaraka, sio kutafuta mabadiliko, hatutafanikiwa. Tumejenga kizazi ambacho kila mtu anawaza about position, about title. CCM wamechoka. Tubadilishe ladha ya kupambana na chama cha siasa ambacho hakiamini katika sanduku la kura. Tukaimarishe nguvu ya umma. Tujitoe kwa mali zetu, nafsi zetu, nguvu zetu, tuhakikishe tunatoa elimu kwa watu, tuwaunganishe watu, tuwaonyeshe ni namna gani tunaweza kwenda kuwatoa CCM madarakani. Shangazi, mimi sikutaka kuchangia hivi karibuni, lakini kuna wakati mazingira, ukipita kwenye social media ukaangalia jinsi gani nchi yetu inakwenda, unalazimika kuongea sana, na watu wanaweza kututafasiri ni watu ambao tunahubiri chuki, lakini tunaona mbali zaidi. Kama ambavyo tuliweza kuhoji huko nyuma, tutaendelea kuhoji na kudadisi, lakini tuwe sehemu ya mabadiliko. Mwenye maji amwage maji kwa wapambanaji, mwenye chochote amwage chochote, anayeweza kutoka hatoke. Tuache kulalamika. Ni wakati wa kutimiza wajibu wetu wa mapambano katika taifa letu. Kuto kutimiza wajibu kwa chochote au kwa lolote ni kufanya usaliti kwa watu wengine waendelee kupotezwa. Shangazi, tunataka mabadiliko. Kila mmoja aumizwe kwa nafsi yake, apambane kwa uadilifu wake, akikaa na nafsi yake. Tusitafute cheap popularity, Tulihangaikie taifa. Taifa lina hali mbaya sana. Yaani hatuoni hata aibu leo. Marekani kusitisha tu misaada, nchi inalia. Nchi ambayo ukiisoma historia yake, sisi na Singapore na Malaysia na nchi zingine ambazo ni tiger economy, miaka ya hiyo nyuma wakati tunapata uhuru tulikuwa the same same, ila kwa sababu ya kupenda vyadezo vya misaada misaada na kuwa na viongozi ambao ni vibaraka wa wakoloni hawa ambao wanawaogopa sana wakoloni wazungu na mabeberu na watu wengine wanawaogopa sana hao watu kuliko wananchi. Matokeo yake tumetengeneza taifa la watu ombaomba ambao tunaamini bila wao hatuwezi kuishi, kitu ambacho sio sahihi. Yaani bila msaada, leo tunalaumu watu kwa kuto kutupa msaada. Tunatoa laana kwa watu wa kuto kutupa msaada. Shangazi, wa Tanzania tunataka mabadiliko, lakini hatutayapata kama wali wa kilio au wali wa msiba. Tunatakiwa tuyapiganie kwa nafsi zetu na mali zetu, kuhakikisha kwamba tunalitetea taifa letu. All in all, hatutatokana na hapa na hizi changamoto tulizonazo bila kupigania katiba mpya. Naposema katiba mpya namaanisha katiba ya wananchi. Katiba ambayo wananchi ndio watapewa mamlaka, wananchi ndio watakuwa msingi wa mabadiliko, na msingi wa mabadiliko lazima utokane na wananchi. Changamoto zote zinazotukabili kama taifa, msingi wake uwe ni wananchi. Moja ya dharau kubwa ambayo tunaiona sasa hivi, nafikiri mmeona Chama cha Mapinduzi kimeteua makamu mwenyekiti. Mwache kupiga majungu na kupiga maneno ya kwamba makamu mwenyekiti mzee sana. Yaani akili zetu sisi wapambanaji zimezeeka kwa kiwango cha kwamba tukiletewa mwenyekiti wa sampuli ile anaweza akapambana na nguvu zetu tulizonazo. Every action there are equal and opposite reaction. Yaani CCM ukitaka kuangalia kipimo cha dharau walichotudharau wapambanaji ni kutuletea mwenyekiti aina ya Wasira, kwamba hatuna cha kuwafanya, yani sisi tuko hai, yani sisi tumedhoofika dhoof bin hal. Sasa kuwajibu mapigo ya kwamba sisi hatujadhoofika kwa kiwango hicho ni kuhakikisha tunawakabili na kuwapelekea moto ambao hawatausahau na watapotea mazima. Shangazi, tupambanie katiba mpya, tupambanie mabadiliko katika taifa letu. Kuto kupigania katiba, kuto kupigania haki za msingi ni usaliti. Lakini tukienda katika makongamano, katika midaharo, katika shughuli za watawala, tukawaambie lugha ambazo watazielewa. Tusiende kuzungumza lugha za kutomasa tomasa. Hatuwezi kusifia mahakama ambayo inavunja sheria, mahakama ambayo inamweka kizuizini mtuhumiwa. Shangazi, mimi na uzoefu. Mimi na uzoefu na mahakama yetu kwa sababu mimi nimekuwa ni mshiriki wa kesi mbalimbali. Na hadi sasa hivi tunakwenda tuna kesi Vwawa na Mdude. Tarehe 11 mwezi huu tunakwenda kwenye kesi ambayo haina kichwa wala miguu. Ilikuwa ni kesi ya kiuchaguzi. Kwa hiyo katika yote kwa yote, nchi hii ina majengo mazuri na ukienda mahakamani wanatengeneza sofa nzuri, ina viti vizuri, lakini sheria ni za hovyo. Watumishi hawana uadilifu, hawana weledi, wanafanya kazi kwa hisia za mtu mmoja yuko magogoni. Hatuwezi kuwa na taifa la namna hiyo. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo linaamuliwa na mtu mmoja akakaa Ikulu kaiba kula kwa sababu tu Ikulu. Ikulu sio maana yake ile nyumba ya Dar es Salaam. Ikulu ni utakatifu wa serikali. Tukichukulia Ikulu ni lile jumba la Dar es Salaam, tunaweza tukaamua Ikulu ikawa Mbeya, ikawa kijijini kwetu, lakini ikawa na tohara, ikasimamia haki, ikasimamia misingi ya wananchi na ikasimamia maslahi ya umma. Hiyo ndio Ikulu. Urais sio maana yake kuwa na wewe uliapishwa na yoyote aliye, hata kama ulishindwa kwa kula lakini umeapishwa na mwenyekiti. Urais ni ule wa moyo wa Tanzania. Mimi nilitegemea katika taifa la watu wenye akili timamu, Lissu asingeitwa mwenyekiti wa Chadema tu peke yake, angeitwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyechaguliwa kwa kura za wananchi, akutangazwa na tume ya uchaguzi. Asante sana shangazi.